Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Hii ni Star TV Tanzania, mimi ni Dickson Kanyika.
Nami ni Makrina Peter.
Muda mzuri kabisa mtazamaji wa kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya mkutano wa Injili ambayo yanatoka moja kwa moja hapa mkoani Njombe, makao makuu ya shirika la Gilgal Redemption Ark. Muda mzuri kabisa wa kuweza kukutana sasa hivi kwa ajili ya kuletea matangazo haya. Mtazamaji popote pale ulipo, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni Star TV Tanzania. Una nafasi pia kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel ya Star TV Tanzania na vile vile kwenye Facebook, enda huko alafu andika habari Star TV Tanzania. Utaratibu wa leo Makrina.
Naam, siku ya leo tutafungua mkutano wetu na kwaya ya The Living Hope. Baada ya wao tu kuimba, basi kwaya ya Gilgal Sekondari itasimama kwa ajili ya wimbo mkuu wa mkutano kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo ambalo ni imani ya kweli sehemu ya pili.
Naam. Na atakayetufungulia mkutano kwa maombi ni mchungaji wa mtaa anaitwa Daudi Charles. Huyu ndiye ambaye atapata nafasi ya kutufungulia mkutano kwa maombi kwa siku ya leo. Mtazamaji, karibu sana, una nafasi ya kushiriki na sisi kama una swali, maoni ama chochote kile ambacho ungetamani kushiriki na sisi ambacho kinahusiana na mahubiri haya. Nambari yetu ya simu ni hii hapa.
Naam, kupitia 0628555097 unaweza kutuma ujumbe wako mahali hapa na sitapata kuusoma. Naamini Dickson kuna jumbe zinaendelea kuibuka.
Naam, kuna jumbe nyingi sana ambazo zinamiminika hapa, na kwa haraka haraka naomba nisome baadhi ya kile ambacho wewe mtazamaji wetu umepata nafasi ya kushiriki na sisi. Anasema, Bwana Yesu asifiwe, asante kwa somo zuri, tuendelee kuombeana maana majanga yamekuwa ni mengi sana. Huyu ni Robert John anasema kazi nzuri sana. Stephen Mtepa anasema kwa nini Mungu hakuwazuia kula tunda lile la mti wa uzima? Anauliza swali hilo. Bila shaka mwinjilisti Chikwanda yuko hapa na atakujibu vizuri kabisa. Anaitwa Deborah Evaristo, yuko kutoka kule Bagamoyo Zinga. Anasema mafundisho ya wito wenye baraka yanatubariki kweli kweli. Anasema mbarikiwe sana watu wa Mungu, kwani tunabarikiwa sana kwa neno.
Amen.
Anaitwa Mary wa Mwanza Mabatini. Asante sana Mary kwa ujumbe wako. Mtazamaji, nahitimisha ngwe ya kwanza kusoma ujumbe wako. Endelea kubakia hapo hapo. Hii ni Star TV Tanzania. Mimi ni Dickson Kanyika.
Nami ni Makrina Peter.
Na kwenye lugha ya alama tunaye Tresfora Ngandi, ndiye ambaye anatuletea lugha ya alama. Basi endelea kubaki hapo hapo, na muda huu ni muda rafiki sasa kuweza kumuinua Mchungaji Daudi Charles kwa ajili ya kutufungulia mkutano wa maombi. Makrina, tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Naam. Haswa.
Basi Mchungaji Daudi Charles, mchungaji wa mtaa, karibu sana kwa ajili ya kutufungulia mkutano kwa maombi. Tutarejea hapo baadaye.
Mtakatifu, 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 Mungu mwenye enzi, asante sana kwa jioni hii ya pekee ya leo. Asante sana kwa wakati huu ambao umetupatia na fursa hii adimu ya kuja kulisikia neno lako. Jina lako litukuzwe sana. Saa hii na wakati huu ambapo kila mmoja, msikilizaji aliyeko karibu, msikilizaji aliyeko mbali, anayeangalia kwenye TV, anayeangalia kwenye simu, anayeangalia kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, akiwa mbali na akiwa karibu, jina lako litukuzwe sana, maana unaenda kuinuliwa mahali hapa. Mtumishi wako mwinjilisti wa kimataifa Andrew Chikwanda atasimama na kulinena neno lako. Anapolinena neno lako, kuwa pamoja na kila msikilizaji anayesikiliza. Nong'oneza ndani ya mioyo yetu ili tuyatoe maisha yetu kwako. Nong'oneza ndani ya maisha yetu ili tufanye mabadiliko makubwa katika maisha yetu. Nong'oneza katika mioyo yetu ili tuweze kujitoa kwako. Na wakati huu tunapenda kujiweka mikononi mwako, ukatupatie usikivu mzuri, ukatupatie usikivu kwa makini, ili hatimaye jina lako likapate kutukuzwa. Kuwa pamoja na kila msikilizaji, ukitubariki sote na kutupatia nafasi tena kujitoa kwako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Ni mchungaji mwema aniongozae katika njia za haki, za haki, ajua safari yangu, mwisho wake aujua vyema, na mwamini yeye, nitamfuata pote aongozapo, ni salama kuwa naye katika safari. Ni mchungaji mwema aniongozae katika njia za haki, za haki, ajua safari yangu, mwisho wake aujua vyema, na mwamini yeye, nitamfuata pote aongozapo, ni salama kuwa naye katika safari. Ninajua niangukapo nitasimama tena, ninapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu. Namwamini yeye, nitamfuata pote aongozapo, ni salama kuwa naye katika safari. Ninajua niangukapo nitasimama tena, ninapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu. Namwamini yeye, nitamfuata pote aongozapo, ni salama kuwa naye katika safari. Kwa nguzo ya moto usiku aliwaongoza, mchana ndani ya wingu Bwana akawaongoza. Njia za haki, za haki, jangwani aongoza Waisraeli salama Kanaani. Kwa nguzo ya moto usiku aliwaongoza, mchana ndani ya wingu Bwana akawaongoza. Njia za haki, za haki, jangwani aongoza Waisraeli salama Kanaani. Ninajua niangukapo nitasimama tena, ninapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu. Namwamini yeye, nitamfuata pote aongozapo, ni salama kuwa naye katika safari. Ninajua niangukapo nitasimama tena, ninapokuwa gizani, Bwana ni nuru yangu. Namwamini yeye, Kipimo yapita milima, njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko, tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Nawakaribisheni sana wapendwa watazamaji wangu katika maeneo yote mnaotusikiliza. Kwa kweli tumeona na tumesikia jumbe mbalimbali, na bahati nzuri jumbe ni nyingi mno, hatuwezi kuzimaliza kwa sababu tunapata ndugu zetu wapendwa toka Kenya, toka Uganda, wanatuletea meseji zao. Yote hii ni mibaraka kwamba ujumbe huu unafika mbali sana. Hivyo mnakaribishwa tena jioni hii, tuendelee kujifunza habari njema hizi za wokovu. Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, Mungu awabariki sana, kwa sababu mahubiri haya ni adimu sana, na kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kwamba sisi wanadamu tupate kuokolewa, ndiyo maana habari njema zinakuja kwetu. Tulikuwa na somo zuri sana linahusu imani ya kweli. Imani ya kweli. Pendwa mtazamaji wangu, tuliangalia kwamba imani inajengwa kutokana na kusikia neno la Mungu. Tunaposikia neno la Mungu ndiyo imani yetu inajengwa. Na hata Yesu anasema kwamba mtu anayesikia neno lake anafananishwa na mtu mwenye akili anayejenga juu ya mwamba. Hata upepo ukija, dhoruba zikija, vimbunga vikaja, haviwezi kuiangusha ile nyumba kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Lakini mtu mpumbavu anaposikia neno la Mungu na hataki kulifanyia kazi, anafananishwa kwamba amejenga juu ya mchanga. Upepo ukija, utaiondoa ile nyumba, kimbunga kikija inapuliza ile nyumba inapotea kwa sababu hajajenga juu ya mwamba. Kumbe wapendwa watazamaji wetu, imani ya kweli tuliona hata Ayubu, tukasema kwamba kwa nini Ayubu alikuwa pamoja na majaribu makubwa, lakini aliendelea kustahimili kumtumaini Mungu wake? Ni kwa sababu moja, Ayubu anasema mwenyewe kwamba amri za Mungu, maagizo ya Mungu yalikuwa ndani ya moyo wake, na ndiyo maana yalipokuwa ndani ya moyo wake alisimama imara. Hata shida zilipomkuta, matatizo yalipompata, bado Ayubu alisimama kumtumaini Mungu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kweli kabisa, usidanganyike na mtu anayesema tunaokolewa kwa imani pasipo matendo, pasipo kuamini neno la Mungu. Hiyo imani haina maana yoyote. Na watu wengi wamefika wanadharau neno la Mungu, wanadharau sheria za Mungu, wanadharau maagizo ya Mungu, wakisema kwamba Yesu amekuja kutuokoa, hatuna haja na sheria. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu mwenyewe anasema ukinipenda utazitii amri zangu. Ukinipenda utazitii amri zangu. Yote hii inaonyesha kwamba imani yetu inapojengwa katika neno la Mungu, inapojengwa katika misingi ya maagizo ya Mungu na mausia ya Mungu, hiyo ndiyo imani thabiti, hiyo ndiyo imani ya kweli. Na mpendwa, hata utaangalia, tukaanza kuangalia mambo kadhaa, tukaona jinsi gani watu wawili Esau na Yakobo, Esau na Yakobo. Tulijifunza kitu kimoja cha pekee sana mwanzoni, na ndio sasa tunaendelea. Kwa nini Mungu anampenda Yakobo na Esau anamchukia? Kwa nini? Kwa nini Mungu anampenda Yakobo, Esau anamchukia? Je, Mungu anachukia watu? Anabagua watu? Nataka nikwambie ni kwa sababu yale tunayoyapokea tunapoyahifadhi ndani ya mioyo yetu na tunapoyatumia katika maisha, hayo ndiyo yatakayotuweka sisi tuwe upande gani. Sasa utaangalia kwa mfano katika Zaburi 119 mstari wa 16 anasema hivi, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako, sitalisahau neno lako. Sasa utaangalia kwamba tuko hatarini sana tunapoyasahau maneno ya Mungu. Tunapoyasahau maneno ya Mungu, wapendwa watazamaji wangu, tuko hatarini. Na ndio maana hapa Zaburi anasema tuwe makini, sitalisahau neno lako, sitasahau amri zako.
Hata katika Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 23 anasema, jihadharini nafsi zenu msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu aliyolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Pendwa mtazamaji wangu, utaona sasa kwamba tunapolisahau neno la Mungu, agano lake aliyotuambia, tuko hatarini. Tuko hatarini. Sasa watu wawili hawa Esau na Yakobo, nani alikumbuka neno la Mungu? Nani alilisahau neno la Mungu? Nani alikumbuka amri za Mungu? Nani alisahau amri za Mungu? Haya yote lazima yatusaidie kutufundisha kwamba tunapokumbuka maneno ya Mungu tuko salama. Tunapoyasahau maneno ya Mungu tuko hatarini kupotea. Kwa mfano Waibrania 10 mstari wa 23 anasema, na mlishike sana ungamo la tumaini lenu lisigeuke, maana yeye ni aliyeahidi ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Sasa angalia, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, alisema kwamba mzaliwa wenu wa kwanza atakuwa wangu, na mzaliwa wa kwanza anabarikiwa na Mungu. Hiyo ndio ilikuwa ni ahadi. Hiyo ndio ilikuwa na ahadi. Na hata ukisoma katika kitabu cha Kutoka 13 mstari wa 12 anasema, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama au waume watakuwa ni wa Bwana. Hayo ni maagano. Katika kitabu cha Kutoka 22 pale mstari wa 29 anasema, usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao utanipa mimi. Haya yalikuwa ni maagano ya Mungu na wana wa Israeli kwamba wazaliwa wa kwanza watakuwa wa Mungu, ili Mungu awaweke kuwa watakatifu na awabariki. Awabariki. Kumbe hilo jambo lilikuwa ni muhimu sana kwa wana wa Israeli. Na ilikuwa ni sauti ya Mungu, ilikuwa ni maagizo ya Mungu, ilikuwa ni mausia ya Mungu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, utaangalia Yakobo aliona thamani ya uzaliwa wa kwanza, ila Esau alidharau kwa sababu hakutilia maanani katika akili yake kwamba uzaliwa wa kwanza una maana gani. Alisahau kwamba ile ni sauti ya Mungu. Ile ni sauti ya Mungu. Alidharau, alisahau, aliacha, alipuuzia. Hii ni hatari sana. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 25, Mwanzo 25 mstari wa 29 hadi 34, kwa sababu tunataka tupite pite sehemu hiyo ili tuendelee na sehemu yetu ya pili. Anasema Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Angalia maneno haya, amesahau ahadi ya Mungu kwamba kuna baraka katika uzaliwa wa kwanza. Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Wapendwa watazamaji wangu, haya mambo ni hatari sana. Hawa watu wawili, huyu Yakobo katika maisha yake aliyokuwa akiishi pale, alitambua sana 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 kwamba uzaliwa wa kwanza ni dili muhimu, ni heshima kubwa, ni baraka. Ingawa haionekani sasa, lakini ni mbaraka mkubwa katika siku zijazo. Alitambua hivyo, na kwa sababu hiyo Yakobo alitilia maanani ndani ya moyo wake. Yakobo alitilia maanani ndani ya moyo wake. Aliweka amri ya Mungu hii katika akili zake, na ndiyo maana ilikaa katika moyo wake hata ilipofika mahali hapa alikuwa akiutafuta sana uzaliwa wa kwanza, na ikafika siku basi ikawa hivyo. Pendwa mtazamaji wangu, na ndiyo maana katika kitabu cha Waebrania 11 anasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Yakobo alimtafuta Mungu. Aliamini kwamba katika uzaliwa wa kwanza kuna mbaraka. Na ndio maana hata Paulo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali tu visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya! Haleluya! Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tunapokubali kuyatunza mapenzi ya Mungu ndani ya mioyo yetu, tunapata mbaraka hata kama hatuwezi kuona faida sasa, lakini baadaye ni faida kubwa na ni baraka mkubwa sana. Wapendwa watazamaji wangu, tunapokumbuka amri za Mungu, maagizo ya Mungu na mausia yake, ujue kabisa ni faida ya maisha yako mwenyewe hapo baadaye. Na hatimaye mwisho wa mambo yote ni uzima wa milele, ni uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, utaona sasa, utaona kati ya watu wawili hawa jinsi walivyotofautiana. Yakobo alikuwa ni mwangalifu sana katika maagizo ya Mungu, mwangalifu sana katika sheria za Mungu na kuzitii, mwangalifu sana katika mausia na neno la Mungu ambalo Mungu amelitoa. Alikuwa mwangalifu sana na alikubali kuyatii yale mapenzi yake, na alikuwa akiamini kwamba kupitia maneno ya Mungu kuna mbaraka. Na ndio maana alikuwa mzingatifu mkubwa sana kwa neno la Mungu. Na hata hili alipotambua kwamba mzaliwa wa kwanza Mungu amesema ni mbaraka, ni mtakatifu, na yeye aliona ni afadhali kwa gharama zozote zile kununua uzaliwa wa kwanza. Haleluya! Kununua uzaliwa wa kwanza. Na ndio maana huyu Esau alipofika pale ana njaa, akamwambia, una njaa rafiki yangu? Oh, njaa kali sana. Akasema ndio bwana, na njaa kali sana ya kufa. Sasa bwana, mimi kabla sijakupa mambo yote, kwanza unajua niuzie uzaliwa wako wa kwanza. Niuzie baraka yako ya kwanza ya uzaliwa wa kwanza. Yule Esau hakuona umaana wowote kwake, akadhalau neno la Mungu ambalo Mungu amelisema. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie ndivyo ilivyo hata leo hii tunapoishi katika ulimwengu huu. Wapendwa watazamaji wangu, watu wengi tutapotea kama Esau. Esau, Biblia kama tulivyosoma huko mwanzoni inasema Esau atapotea na urithi wake mahali pake alipotakiwa kuishi watapewa mbweha. Tulisoma huko nyuma. Sasa watu wengi katika dunia hii watapotea ni kwa sababu ya kupuuza na kudharau maneno ya Mungu. Kudharau maneno ya Mungu. Kwamba maneno haya hawajui kwamba ni urithi wao, ni uzima wao, ni baraka zao. Kwa sababu watajali mambo ya ulimwengu, watajali mambo ya dunia hii, watajali tu vitu vya muda. Watasahau mambo ya msingi ambayo ni uzima wa milele. Ndio maana watu wengi leo hii wanaona kwamba kwenda kanisani hakuna maana. Ngoja niendelee katika biashara zangu, nitafute chakula na maisha ya kawaida. Maisha haya ni ya muda mfupi, lakini watu wenye busara, watu wenye hekima wanasema ngoja niende kumwabudu Mungu wangu, nimshukuru Mungu wangu anayenipa vitu vyote, niombe mibaraka toka kwake, niombe kabisa imani kubwa ili niweze kuishi kumtumaini yeye. Watu wa namna hiyo wataupata uzima wa milele, wataupata uzima wa milele. Na mpendwa mtazamaji wangu, tunaangalia pia leo hii watu wamepuuzia amri za Mungu. Watu wamepuuzia amri za Mungu, maagizo ya Mungu mwenyewe watu wameyakanyaga chini. Na wakati mwingine watu wana vyeo kabisa, wanatambua kabisa sabato ya siku ya saba ya juma ni Jumamosi.
Wanatambua kabisa kuabudu watu waliokufa, kuombea watu waliokufa ni dhambi, lakini kwa sababu wameng'ang'ania mishahara inayowatunza mahali hapo, wameng'ang'ania heshima na sifa na utukufu katika sehemu hizo, wanapuuzia, wanasema itanisaidia nini mimi amri ya Mungu? Itanisaidia nini maagizo ya Mungu? Yatanisaidia nini mausia ya Mungu? Watu wamepuuzia, watu wamepuuzia. Sasa hii ni hatari sana, tutapotea kwa sababu ya kudharau neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu linaotoka katika kinywa chake. Tuombe tupate roho kama ya Yakobo, tukumbuke kuyatii yale Mungu anayoyasema. Mwisho wake ni mbaraka mkubwa mkubwa sana. Sasa tuangalie Yakobo alikuwa na sifa gani? Sifa ambazo alikuwa nazo Yakobo. Kwanza moja, tunaona Yakobo alitafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Haleluya! Na ndiyo maana aliomba uzaliwa wa kwanza awe mtakatifu, aurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Aliomba kitu cha kwanza kabisa aupate ufalme wa mbinguni. Angalia katika kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 33, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Huyu ni Yakobo. Na ndio maana katika Mwanzo 25 anasema watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Unaona tofauti ya watu hawa. Huyu Esau alikuwa yeye ni kuhangaika kuwinda wanyama, lakini Yakobo alikaa na kutulia, asikilize maagizo, asikilize maneno ya Mungu. Unajua wazazi wakina mama wana sehemu kubwa sana ya maisha kwa ajili ya mtoto. Na kwa sababu wamepokea mausia, wamelelewa katika misingi ya kumcha Mungu, kumbe tabia na historia na uzoefu wanauambukiza kwa watoto wao. Wanaambukiza kwa watoto wao. Wakina baba mara nyingi wanakuwa katika maeneo kutafuta pesa huku na kule, lakini mama anapokuwa nyumbani akiwa na watoto wake anawaeleza makuu ya Mungu, heshima ya Mungu, amri za Mungu, neno la Mungu. Anawaeleza watoto wake. Ndio sasa Yakobo alipokea mafundisho makubwa toka kwa mama yake, na ndio maana anasema kwamba alitulia nyumbani, alikuwa sio mzululaji, ili asikie mama anasema nini, mama ananifundisha nini, neno la Mungu likoje. Kumbe Yakobo alijazwa na maneno ya Mungu. Haleluya! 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 Huyu Esau yeye ni kufukuzana na digidigi tu huko, kufukuzana na sungula, kufukuzana na swala. Huyu mwenzake yeye anaendelea kupokea maneno ya uzima, anaendelea kupokea maagizo ya Mungu, anaendelea kupokea maneno mazuri yanayotoka katika Biblia. Wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu hiyo Yakobo alijua kabisa katika maisha yake, na ndiyo maana aliona kwamba Mungu lazima awe wa kwanza katika maisha yake. Na ndio maana katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4:18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Unajua uzaliwa wa kwanza ni kitu kisicho uzaliwa wa kwanza japokuwa ni kitu kinaonekana sasa, lakini ile mibaraka ambayo inatolewa kwa sababu ya ahadi ya Mungu anayoitoa kwa mzaliwa wa kwanza ni vitu ambavyo havionekani huko mbele safari, havionekani. Lakini Yakobo alikuwa na akili kubwa, alitambua kwamba vitu visivyoonekana vina maana kubwa kuliko vinavyoonekana. Haleluya! Haleluya! Kuliko vinavyoonekana. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu atusaidie sana tuviangalie vitu visivyoonekana kuliko vinavyoonekana.
Unajua katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 41 hadi 42, Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinachotakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Unajua haya maneno yanafanana kabisa kabisa kama vile Esau na Yakobo alivyokuwa. Yakobo alikaa miguuni pa mama yake akifundishwa mambo na maagizo na mausia ya Mungu. Lakini Esau hakukaa miguuni pa mama yake, yeye alikuwa akienda kufukuza huko wanyama, swala na paa. Kumbe yeye alikosa mambo mazuri ya Mungu. Yakobo alipata mambo mazuri ya Mungu. Haleluya! Haleluya! Sasa angalia, kwa sababu katika kichwa chake kimejazwa na maneno ya Mungu. Hata alipofika mahala anamwambia Esau kwamba niuzie uzaliwa wako wa kwanza, kwa sababu aliona katika uzaliwa wa kwanza kuna mibaraka mikubwa mpaka ukurithi uzima wa milele. Haleluya! Haleluya! Lakini pia tunaona Yakobo alikuwa ni mtii. Mtii. Mwanzo 28 mstari wa kwanza 7 hadi wa 8 anasema, basi Isaka akamuita Yakobo akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aram. Esau akaona ya kuwa binti za Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Mpendwa mtazamaji wangu, unajua Yakobo alikuwa mtii sana kwa wazazi wake. Nyinyi watoto lazima tuheshimu wazazi wetu sana sana na kuwapenda na kuwajali kwa kila kitu. Yakobo alikuwa akiwatii kwa sababu walikuwa wakimfundisha, mwanetu, Mungu ametuonya tusioe watu ambao si wa taifa letu, si wa kabila letu, tusioe watu ambao hawana imani kama sisi, hawamchi Mungu wa mbinguni, tusioane nao. Kumbe Yakobo alikuwa akisikiliza sana maneno ya mama yake, ya wazazi wake. Na hata alipokuwa anataka kuoa, ilibidi aende kuoa mtu wa imani yake, mtu wa jamaa yake, wa kabila yake alikotoka, kwa sababu alijua hawa wanamcha Mungu, wanamcha Mungu. Sasa hii ilikuwa ni jambo jema sana, hata wazazi wake wakaona huyu Yakobo anatuheshimu. Alikuwa ni mtii, alisikiliza wazazi wake, alisikiliza mafundisho ambayo amepewa na wazazi wake, na hata hivyo alikuwa mwangalifu sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe hizo ndio sifa ambazo Yakobo alikuwa nazo, na tunaendelea kuziangalia kwa undani zaidi sifa ambazo alikuwa nazo Yakobo. Bwana asifiwe sana. Yakobo alitambua fadhili za Mungu. Unajua kutambua fadhili, yani ni kutambua kwamba Mungu amekutendea mema. Tofauti na Esau. Huyu alitambua kwamba Mungu amemtendea mema. Kumbe kila jambo analoliona alikuwa anaweka kumbukumbu. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 22 anasema, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo, unajua alikuja kubarikiwa sana ni kwa sababu alitambua fadhili za Mungu, alitambua wema wa Mungu, alitambua upendo wa Mungu, alitambua ulinzi wa Mungu, alitambua makuu ambayo Mungu anamtendea katika maisha yake. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, haya yote tujifunze tunapotambua kwamba Mungu ametulinda, ametupa uhai, ametupa maisha, anatutendea hili na lile, anatufanyia hili, anatupa chakula, anatupa ndizi. Leo watoto mmekula ndizi, Mungu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo lazima utambue kwamba Mungu anakupatia vitu hivyo. Na kama ukitambua kwamba Mungu anakupatia vitu hivyo, basi lazima uonyeshe moyo wa shukrani, moyo wa kuitikia upendo wa Mungu kwako.
Utambue hilo, utambue hilo. Hata Mungu atajua huyu ana akili, atakuletea mibaraka zaidi ya ile, atakuletea mibaraka maelfu maelfu. Kumbe mpendwa unayenisikiliza, Yakobo alitambua fadhili za Mungu, akaweka ukumbusho, akajenga madhabahu kwa Mungu. Unajua alifanya mambo mengi huyu Yakobo kwa sababu aliona fadhili za Mungu jinsi zilivyo, wema wa Mungu, upendo wake wa ajabu, rehema zake, ulinzi wake. Ndivyo anavyotutendea hata sisi katika siku za leo. Anazotutendea katika siku za leo. Angalia ulinzi wake Mungu, angalia wema wake, angalia alivyokuepusha katika hatari, angalia alivyokuponya katika magonjwa ambayo wengine wameangamia nayo. Sasa haya yote tutambue wema wa Mungu. Kumbe Yakobo akaweka ukumbusho, akajenga madhabahu kwa Mungu ili iwe ukumbusho wa kuonyesha kwamba huyu ndiye Mungu wangu aliyeniumba, huyu ndiye Mungu wangu anayenitendea makuu na ajabu. Katika kitabu cha Mwanzo 32 pale mstari wa kwanza hadi wa pili anasema hivi. Anasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Umeona? Alafu Yakobo akaamuka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Kumbe huyu Yakobo, na ukiendelea pale, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji huo hapo kwanza uliitwa Luzu. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, angalia jinsi Yakobo alivyokuwa na tabia tofauti kabisa na Esau. Tabia ya kumtambua Mungu wake aliyemuumba, fadhili zake anazotenda, wema wake anaomfanyia. Na ndiyo maana huyu Yakobo anasema, katika mapato yangu nitamtolea Mungu wangu sehemu ya 10. Akajenga madhabahu ili kuwa ukumbusho. Akapaita mahali bali Betheli. Yote hiyo ni ukumbusho kwa sababu alitambua kwamba huyu ndiye Mungu wake aliyemuumba. Yote hii ni imani ambayo inapatikana kutokana na kusikia neno la Mungu, kwa sababu Yakobo si kwamba alifanya mambo haya yalikuja bulebule. Hayakuja bulebule, ni kwa sababu alikaa chini ya miguu ya mama yake. Mama yake alimfundisha maneno ya Mungu, maagizo ya Mungu, sheria za Mungu, sheria za Mungu, amri za Mungu. Zile amri zikakaa ndani ya moyo wa Yakobo, zikakaa katika akili zake, zikakaa katika maisha yake. Hata alipokuwa akiendelea na kuishi, bado maneno yale yalikuwa ndani yake. Na hata alipokuwa akiona Mungu anavyomtendea, akakumbuka wema wa Mungu. Imani ile ile ikamfanya kwamba atambue rehema za Mungu, fadhili zake, upendo wake, huruma zake. Haleluya! Na ndiyo maana akajenga madhabahu, akapaita mahali Betheli, akafanya mambo mengine mengi mengi ili kuwa ukumbusho kwamba Mungu huyu ndiye aliyenifanyia mambo makubwa. Pendwa mtazamaji wangu, imani ya kweli inatokana na kusikia neno la Mungu. Inatokana na kusikia neno la Mungu, kusikia amri za Mungu na sheria zake na kuziweka moyoni na kuzitendea kazi. Hivyo unavyoishi ndivyo itakuongoza hata kutambua ukuu wa Mungu. Haleluya! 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 Wapendwa watazamaji wangu, anasema katika kitabu sasa tunakuja upande wa Esau, alikuwa na sifa zifuatazo. Sasa tuangalie upande wa Esau. Esau alikuwa na sifa zifuatazo. Esau hakujali maisha ya umilele. Esau hakujali maisha ya umilele. Yeye ni mtu wa kwamba nile nishibe nilale. Basi habari kwamba kuna maisha ya umilele yeye kwake hayamuhusu. Ndio leo hii tuko watu wengi wako duniani Wanaishi namna hiyo, anakula, anakunywa, analala, kesho anaamuka asubuhi tena anaamuka anakwenda kwenye biashara zake, akifanya anakuja analala, anaamuka anakwenda kwenye biashara zake, analala, anaamuka, basi maisha yake yanakuwa hivyo. Yeye ni kula na kunywa. Wanasema hand to mouth. Mtu anachukua chakula tu mdomoni, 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 hakuna maisha mengine kama hayo. Ndio Esau aliyokuwa nayo. Esau hakujali uzaliwa wake wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki yangu ya uzazi? Haki hii ya uzazi ya uzaliwa wangu wa kwanza? Maanake ni kutojali ufalme wa mbinguni, ni kutojali uhusiano wako na Mungu. Alidharau baraka zitokanazo na mzaliwa wa kwanza. Alidharau baraka zinazotokana na uzaliwa wa kwanza. Mwanzo 25 mstari 34, Yakobo akampa Esau mkate na chakula na ndengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Wapendwa watazamaji wangu, maisha ya Esau ya kusikitisha. Esau akamwambia babaye, sasa mwisho wa mambo yote katika kitabu cha Mwanzo 27:38 anasema Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu babangu, unibariki mimi nami babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Hakupata mbaraka tena Esau, maisha yake yakapotea. Na ndio maana hatutakuja kumwona Esau katika ufalme wa mbinguni. Pia huyu Esau alivunja utaratibu wa kuoana. Mungu toka mwanzo aliumba mtu mke, mtu mume. Hayo ndio maisha ambayo Mungu aliyaweka toka mwanzo. Na utaratibu maalum kwamba Mungu aliwaonya wana wa Israeli kama tulivyosoma huko mwanzoni, alisema kwamba msioane na makabila haya yasiyonijua mimi. Kumbe huyu Esau hakujali wala kusikiliza utaratibu ambao Mungu ametoa kwa taifa lake. Ametoa kwa taifa lake. Na ndio maana huyu Esau yeye akaoa watu ambao ni wapagani, wasiomcha Mungu, wasiomcha Mungu. Na ndio maana wakageuza moyo wake ukawa moyo usiomcha Mungu na yeye. Kwa sababu kama ukiolewa na mtu asiyemcha Mungu, mpendwa kijana wangu, ukiolewa na mtu asiyemcha Mungu atageuza moyo wako na wewe usimche Mungu. Ukiolewa na mtu asiyemcha Mungu utageuzwa moyo wako nawe hutamcha Mungu. Esau alifanya hivyo, alioa wanawake ambao hawamchi Mungu. Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judith binti Beeri Muhiti, Basemath binti Elon Muhiti, ambao hawamchi Mungu, wapagani. Kinyume cha maagizo ya wazazi wake, kinyume cha maagizo ya Mungu. Esau akaona katika Mwanzo 28 mstari wa 8, Esau akaona ya kuwa binti za Kanaani hawakumpendeza Isaka baba yake. Maana alioa mabinti za Kanaani wapagani. Wapendwa watazamaji wangu, ndio mwisho unakuta Waebrania 12 mstari 16, asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza uzaliwa wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Kumbe Esau alikuwa mwasherati kwa sababu hakutimiza maagizo ambayo Mungu aliyasema. Kumbe tunaishi katika kipindi hiki na dunia hii tunagawanyika katika makundi mawili. Makundi ambayo yana tabia nzuri kama Yakobo, ambaye Yakobo aliangalia vitu visivyoonekana. Yaani alijenga imani yake katika neno la Mungu, na alijua kabisa kwamba kupitia neno hili nitapata mbaraka mkubwa katika maisha yangu ya usoni. Lakini upande wa pili wa Esau hakujali neno la Mungu, na matokeo yake alidharau maagizo ya Mungu. Mwisho wake ni kupotea. Sasa makundi haya yatakuwepo katika kipindi hiki tunachoishi, katika kipindi hiki cha mwisho, kwamba wewe jihoji binafsi, uko upande gani?
Je, unajali neno la Mungu na sheria zake na maagizo yake ambayo Mungu amekupatia? Je, umeyaweka katika moyo wako na kuyatii mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu kama alivyokuagiza, ili kwa njia hiyo upate baraka? Kwa sababu Mungu anasema ukiyatii mapenzi yangu, ukatii amri zangu na maagizo yangu, nitakubariki, nitakupa uzima wa milele, nitakupa uzima wa milele kama Yakobo. Lakini wewe ukasema mimi Bwana nataka tu maisha yangu ya dunia hii ni kula na kunywa na kuvaa, basi mwisho wake ni kupotea milele. Wapendwa watazamaji wangu, sasa itakufaidia nini? Yesu anasema itakufaidia nini ukaupata ulimwengu mzima huu na vitu vyote na mali yote na kila kitu wakati umemsujudia shetani na sera zake ukapotea milele, inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika njoo upande wa Yesu. Upande wa Yesu ni kuyatii maagizo yake na neno lake, kumwamini yeye na kuishi apendavyo yeye. Utapata mbaraka, utapata maisha ya uzima wa milele. Lakini endapo utakataa haya, basi ni kupotea milele. Pendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Obadia 1 mstari wa 18 anasema, na nyumba ya Yakobo itakuwa moto, na nyumba ya Yusufu itakuwa mwali wa moto, na nyumba ya Esau itakuwa mabua makavu, nao watawaka kati yao, nao watateketea na kuwateketeza, wala hatasalia mtu awaye yote katika nyumba ya Esau, kwa kuwa Bwana amesema hayo. Mtu yoyote ambaye hatii mapenzi ya Mungu kama Esau atateketea, hata kuwapo tena, hata kuwapo tena. Lakini yule ambaye atakuwa upande wa Mungu na neno lake kama Yakobo ataishi milele. Haleluya! Ataishi milele. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika kwa nia moja, tukubali kutii mapenzi ya Mungu na sheria zake na amri zake. Hiyo ndio imani ya kweli. Hiyo ndio imani ya kweli. Ukijenga katika neno la Mungu, hata dhoruba ikaja hutatikisika, kwa sababu umejenga juu ya mwamba. Yesu atakuwa muhimili wako, atakulinda na kukupigania. Lakini kama wewe umejenga katika maisha ya dunia hii na mambo mepesi mepesi ya ulimwengu huu, dhoruba itakuja, utakata tamaa, utapotea. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika katika jina la Yesu, njoo upande wa Yesu. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie niwe upande wako? Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba tusimame tupate kuomba. Tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako na ufunuo wako mkubwa ambao unatenda katika maisha yetu. Angalia kundi hili Baba, kwa huruma zako wavute kwako, kwa upande wako, kuwa na hekima na busara itokayo juu mbinguni, ili tujenge imani zetu katika mwamba ambao ni wewe Yesu Kristo, ili hata upepo na dhoruba zitakapokuja zisituangushe. Yesu tusaidie tunapoishi katika siku hizi za mwisho, tuyatii mapenzi yako, tutii sheria zako, tutii amri zako, tutii sabato yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Haleluya, haleluya.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Haya, namna hiyo, somo zuri kabisa. Makrina, unaona tabasamu kweli kweli.
Naam. Yes.
Hii ni inamaanisha nini pengine?
Nimepata tu kujua kwamba nimezisikia sifa za Yakobo na Esau.
Ndio?
Nimevutiwa na zile sifa alizokuwa nazo Yakobo.
Okay.
Alikuwa ni mtii yule mtu wa Bwana.
Asante. Asante sana. Yakobo alikuwa ni mtii, sio? Basi yakupasa pia kuwa mtii katika jambo lolote lile, hususan kwenye kuhakikisha kwamba unatii zile amri 10 za Mungu ili uweze kuishi katika maisha ya Ukristo ulio bora. Basi ujumbe Haya, anasema ujumbe umefika, yupo Katoro Geita, anasikiliza na mgeni wake pale, anasema anabarikiwa sana. Asante sana.
Amina.
Anasema anaitwa Rahel Ngoda Mbwambo kutoka Arusha, anasema ubarikiwe sana mwinjilisti Andrew Chikwanda. Jumbe chache za mwisho, anasema asante sana kwa ujumbe mzuri, tunawafuatilia moja kwa moja kutoka viunga vya Shinyanga, Kahama. Anaitwa Emmanuel Ntunga. Ujumbe wa Emmanuel Ntunga unatufanya tunahitimisha ngwe ya kwanza ngwe ya pili, Ngwe ya pili ya kusoma ujumbe wako mtazamaji.
Ya pili.
Asante sana kwa kushiriki na sidhani kama kuna la ziada.
La ziada ni kwamba mtazamaji aendelee kualika ndugu, jamaa na marafiki.
Makrina wananiambia hawakusikii vizuri, sogeza kisemeo.
Ni rai yangu kwa watazamaji wote kuendelea kualika ndugu, jamaa na marafiki kwa ajili ya kushiriki mbaraka huu.
Naam. Ndio.
Wasipitwe bure.
Basi nakukumbusha pia Gilgal Redemption Ark, shirika ambalo linamiliki vituo vya shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal, sehemu pekee ambapo mtoto wako anapata nafasi ya kuendelezwa kipaji chake, lakini vile vile kuweza kukuzwa kitaaluma na kimaadili vile vile. Tunahakikisha mtoto wako haondoki kama alivyokuja, kwa kuhakikisha kwamba anapandikiziwa elimu ambayo itamsaidia kimaadili, lakini vile vile kitaaluma, na kuhakikisha kwamba kipaji chake kinalelewa vile vile. Bila shaka umekuwa ni shahidi pia Makrina wa kushuhudia vipaji vya vijana wetu namna gani ambavyo wamekuwa wakituhudumia kwa nyimbo hapa.
Naam.
Hayo ni matunda mojawapo ambayo yanazalishwa hapa, na ni kazi nzuri kabisa ya Mwalimu Thomas na kamati yake yote ya muziki inayohakikisha kwamba sauti hizi pia zinasikika vizuri kabisa.
Ndio.
Basi hatuna la ziada. Kuna neno?
Nipende tu kukumbusha kuwa matangazo haya yanarushwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku. Kwa siku hizo tatu tu utabarikiwa sana.
Asante sana Makrina. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tulikuwa naye Tresfora Ngande. Mtazamaji, kuwa na usiku mwema. Bye bye.
Wito wenye baraka